Baba Levo ameamua kumchana Mwijaku kuhusiana na ishu yake ya kukataliwa na bodi ya utalii kwamba haikumtuma kutangaza utalii huko Ufaransa. Watu wengi wamekuwa wanakerwa sana na style ya Mwijaku ya kutangaza vitu, yani anakera watu, anapiga makelele, anafanya vitu fulani ambavyo kiukweli havifurahishi, yani havivutii hata mtu kuendelea kumsikiliza ama kumtazama, ni kero. Sasa Baba Levo amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na ameweka hiyo story ya taarifa ya bodi kwamba kukanusha kuwa haikumtuma Mwijaku wala haikumpeleka Ufaransa na alipelekwa na kampuni tu nyingine za utalii. So Baba Levo ameweka picha ya Mwijaku kwenye peji yake ya Instagram inayoonyesha hiyo taarifa na kuandika, unapaswa kutulia wakati unatangaza vitu serious. Nilikufundisha hii kazi ili upate riziki, lakini umekuwa unaharibu kila siku. Matokeo yake ndio haya sasa, unatangaza jambo bila kutumia hekima, mwisho wa siku bodi haifurahishwi, imekukataa sasa. Japo kweli haikukutuma, lakini kama ungetangaza kwa uzuri wangefurahishwa, ungeweza kupata ubalozi wa moja kwa moja. Narudia tena, tumia akili hasa kwenye masuala serious. Kwenye comments hapa nadhani Mwijaku pia atakuja kwa sababu hii post bado mpya kabisa imewekwa mpaka sasa ninavyoisoma ina dakika 16 tu na watu 101 wameshafika kwenye sehemu ya comments. Wengine wengi wanaunga mkono kiukweli hiki ambacho amekiandika Baba Levo. Kwa mfano huyu ameandika, Baba Levo nao tunakuelewa, kumbe si kwamba ulikuwa unamuonea. Na wewe Mwijaku jitambue, uwe na mipaka na vitu vya serikali, sio rangi. Anyway, sawa, akome huyo, mpelekee kunguni. Umemfundisha njia za kuepukana na umaskini, sasa hivi anajitia ujuaji, madigrii uchwara bwana. Mwingine ameandika mwehu anashauri mwehu mwenzake, ni serious sio serious. Mwingine kaandika yuwapenda kufuatilia humjui huyo. Anyway, ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kiukweli kwenye post hii ya Baba Levo ambayo ameandika kumchana Mwijaku kuhusiana na hii issue ya masuala ya kwenda Ufaransa kutangaza utalii. Kwenye story iliyopita nimekufafanulia vizuri sana na nimekuwekea, pengine kama hujaisikiliza basi inabidi usikilize, then ndio utaelewa mwendelezo wa hii hapa, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.